Huwezi amini kwenye dunia kuna mambo mengi tu, vikwazo kwa ruzano vigingi, yote sababu ya shilingi. Ndugu nao wanakuja juu, ninapodai haki yangu wananipiga majungu, mina mwachia Mungu tu. Dhuluma ndugu wananitesa, nafasi yangu tu, nafasi yangu tu, mi sina nguvu, wananiweza. Nafasi yangu tu, nafasi yangu tu, pengine tunashindwa kuelewana.
Flora mke wangu,
Abe mume wangu.
naomba tuongee kitu.
Ongea.
Mke wangu, toka nirudi kutoka safarini, akili yangu yote nilikuwa nakuwaza wewe. Kwa hiyo kila wakati nina mawazo mengi yanayonisumbua akilini. Yaani ninaposhindwa kukaa na wewe au kukuona, yani huwa najisikia kuumwa, kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye chochote ninachokifanya kwenye biashara, kwenye mambo mbalimbali, wewe unahusika. Umebeba jumuiya ya maisha yangu. Kwa hiyo ninapokaa mbali na wewe, yani huwa sijisikii kuwa na amani kabisa. Ndio maana mpaka sasa hivi unaona sina furaha, lakini sasa hivi nataka niwe nina furaha sasa. Nataka nikurudishe, unaona? Nataka nikurudishe kwenye hali yako ambavyo unavyosema kwamba yani sina amani. Sawa?
Hivi mume wangu, hicho ndio kitu ambacho ulikuwa unataka kuniambia? Maana siku hizi sikuelewi humu ndani. Ile amani ya mwanzo imetoweka kabisa. Mume wangu hauna furaha, sio yule mume wangu uliokuzoea. Nakupa chakula hauli, ukija hapa nyumbani yani hauna amani, umekaa sebuleni umetoka umeenda chumbani, umekuja sebuleni umetoka umeenda chumbani. Maana sikuelewi. Nini shida au nini kina ambacho kinakusumbua?
Mke wangu, kumbuka kuwa wewe ndo kila kitu kwangu. Yote ninayokuambia ujue kweli ninachokuambia ni kweli. Mke wangu, yote ninayoyafanya ni kwa sababu yako, na ninafikiria nikufanyie kitu gani ambacho kitakufurahisha katika kwenye maisha yako. Ndio maana inafika paka kila wakati naanza kuwaza, nawaza kwa ajili yako. Nyota yako imefanana na ya kwangu. Nikikosa furaha, ujue kwamba nakuwaza wewe na namna ya kukupambania ili niweze kuirejesha furaha yako. Nakupenda sana.
Dada, huyu ndio rafiki yangu ambaye nilikuwa nakwambia. Habari yako?
Salama. Naam.
Oh, Kicheko.
Naam.
Huyu ndio dada yangu.
Mimi niseme tu nashukuru kwa kunitambulisha kwa dada yako. Pia nafurahi kuonana na dada yako. Dada Amina, mimi niseme tu nafurahi kukutana na wewe.
Nisingeweza kufahamika wapi nilipotoka, ila mimi naishi mtaa wa tatu hapo, na sio mbali na maeneo haya.
Sawa.
Nila,
Abe.
mimi naona ngoja nani nikuache na siku nyingine. Dada Nila, ngoja nikuache, nadhani awamu ile kule wakati tutaongea.
Basi ngoja nikutoe.
Hapana, hapana Nila, wewe kaa tu na dada kuzungumza naye kwa sababu hapo sio mbali na maeneo haya.
Basi sawa. Haya.
Dada Nila, wewe.
Haya, karibu.
Nila, ina maana mwanaume ukiwa mzungumzia ndio mwanaume yule?
Ndio.
Wewe. Ana nini yule pale? Unachoendelea kumpenda mwanaume kama yule ana nini? Eh? Mwanaume mwenyewe haeleweki, akienda mbele kama anarudi nyuma, yani haeleweki tu, yani vavaa yake yani tofauti. Eh? Sitaki. Yaani wewe kuwa na mwanaume yule mimi sitaki. Na usikuta hata hiyo hela aliyokupatia wewe, usikuta ameokota tu huko vyupa ndio amekupatia hiyo hela. Au sijui amempora nani, yani haeleweki tu. Yaani sasa unahamia kwa wanaume masharobaro, sasa unahamia kwa yule. Eh? Yule mwanaume mimi sijampitisha. Yaani sitaki kabisa awe na wewe kama ndugu yangu. Umenielewa? Yaani anavyoongea haeleweki. Yaani mimi sijamuelewa. Nadhani utakuwa umenielewa, sijamuelewa. Umeelewa wewe? Wapo una ulemavu gani mpaka uende ukamchukue mtu mlemavu? Yaani tuseme kama mlemavu mwenzio, maana anaonekana hana lolote, eh? Yaani mimi simtaki yule mwanaume, simtaki. Tena ningejua kama hapa umeniitia upuuzi kama huo. Njoo tupunge upepo, kumbe unamuita yule aje hapa hapa. Sitaki. Umenielewa wewe? Sitaki. Yaani ningejua mimi hapa nisingefika hapa kukaa.
Unatafuta nini?
Natafuta simu. Nitakuwa nimesahau pale. Cheko. Hebu kanichukulia simu hapo, meza ya chakula.
Uwezi amini kwenye dunia kuna mambo mengi tu, vikwazo kwa ruzano vigingi, yote sababu ya shilingi. Ndugu nao wanakuja juu, ninapodai haki yangu wananipiga majungu, mina mwachia Mungu tu. Dhuluma ndugu wananitesa, nafasi yangu tu, nafasi yangu tu, mi sina nguvu, wananiweza. Nafasi yangu tu, nafasi yangu tu, pengine Tunashindwa kuelewana, tunatamani kuuana. Oh, na, na, na. Tumwepushe ibilisi, tusivunje undugu kisa urithi. Tushikamane sisi kwa sisi, mali zisilete ugombanishi.
Kuna kitu nafanya nikishamaliza nitarudia.
Oh.
Unafanya nini sasa?
Mume wangu, mimi naenda chumbani.
Sasa simu unaondoka nayo?
Mume wangu, si unakuja chumbani utaikuta jamani.
Karibu.
Habari za hapa?
Nzuri za kazi.
Naona unachezea chezea toi tu hapo.
Nipo tu peke yangu mpweke.
Mke wangu, kuna kitu nataka nikuulize.
Jambo gani tena?
Kuna siku nilipishana na mdada unatoka naye ndani, na kuna siku nyingine tena nilikukuta naye ndani. Huyo ni nani?
Mume wangu. Kusema ukweli yule dada mwenyewe hata simjui. Alikuja tu hapo nje siku moja kagonga geti, nikaenda nikamfungulia, akataka nimkaribishe mpaka ndani. Nikamkaribisha ndani. Alinioji tu baadhi ya maswali kwamba unaishi na nani, yani anaona nyumba kama imepoa hivi. Nikamjibu basi. Ila sio mtu muhimu na ndio maana sijakushirikisha.
Sasa mtu hufahamiane naye anawezaje kuingia ndani?
Aliniomba, ningefanyaje eti? Angeishia nje kweli, angenifikiriaje?
Sikiliza nikwambie mke wangu, kwenye nyumba hii unayoiona hii, sitaki mgeni wa aina yoyote yule. Narudia tena, sitaki mgeni wa aina yoyote. Au kuna siku lishi kuniona na napiga movement na mtu yoyote naingia ndani huko?
Hapana.
Kwa hiyo sitaki mtu mgeni yoyote, sitaki.
Mke wangu, mimi najua unataka kujua ukweli wote kuhusu Kicheko, lakini naomba unisikilize japo kidogo tu. Mimi najua jinsi gani jinsi ninavyoumia, jinsi anavyojifikiria au anavyonifikiria mimi najua, lakini mimi naomba tu tumsubiri shangazi atapofika, atakuja kutuambia ukweli wote kuhusu Kicheko. Nafahamu fika wakati mgumu ambao unapitia, hata kama ingekuwa mimi kuniletea mtu ambaye simfahamu alafu bila taarifa yoyote, hata kama nani asingependa hivyo. Lakini nakuomba mke wangu, mimi na wewe tulikuwa hapa nyumbani, yeye ndo kafika hapa na shangazi ndo anamfahamu Kicheko. Kwa hiyo nakuomba tafadhali mke wangu.
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa, ila hujui tu jinsi ninavyoumia. Yaani huyu Kicheko ni ana matatizo, yaani hanielewi hata kidogo.
Na kingine, ile achana, usijui unaenda kwa kidogo unamweleza vitu ambavyo vinaendelea ndani, sio vizuri. Sawa, mimi ni rafiki yangu, lakini siwezi kumwambia kwa kila kitu ambacho jinsi wewe unaufikiria. Yaani na mambo ya baadhi ya ndio ambazo nikamwelekeza, mengine siwezi kumwambia. Kwa hiyo hebu achana hayo mambo. Sio unaenda kulalamika, utaongea vitu, yaani utaongea mpaka utaongea vitu ambavyo yaani vya ndani sasa.
Vitu vya asili atakiwa afahamu mtu yoyote utakuwa unasema. Maana yake nini?
Niliona unielewi ndio maana nikaenda kwa shemeji. Ila nisamehe.
Kwa kawaida kila kitu kitakaa sawa.
Na nguvu wananiweza, nafasi yangu tu, nafasi yangu tu.
Sawa.
Pengine tunashindwa kuelewana, tunatamani kuwana. Oh, na, na, na. Tumwepushe ibilisi, tusivunje undugu kisa urithi, tushikamane sisi kwa sisi, mali zisilete ugombanishi. Oh, dhuluma ndugu wananitesa, nafasi yangu.